Habari za usiku mwanamichezo na mtazamaji mwenzangu bwana, niko na Gharib Mzinga, niko na MC Jado, tuko hapa bwana, na kubwa tulikuwa tunabishana na Jado kwenye vyanzo vyetu kuhusiana na kocha mpya wa Young Africans. Mimi nikawa namwambia bwana, sasa hivi kocha wa sasa hivi kwa vyanzo vyangu ni kutoka kocha Ureno, raia wa Ureno anaitwa Joao Paul.
Wanaongea wewe.
Bwana akawa anasema hamna, lakini ni huko kwa Ureno, lakini sio Joao Paul. Nikasema bwana, tumtafute Mzinga, yeye vyanzo vyake vinasemaje? Bila shaka wewe na wewe kwenye vyanzo vyako mara nyingi umekuwa unapokea taarifa tofauti tofauti.
Lakini pia na wewe ujue poa tu tueleze kidogo. Tutanabahishie.
Asanteni sana ndugu waandishi wa habari. Kitu ambacho kwanza nimefurahi kuwaona ndugu zangu muda mrefu.
Tumefurahi pia.
Huyu ingawaje huyu mgaigai, nyinyi mlisafiri mmeenda Malawi, mmerudi na mmetoa ripoti hapa kwamba yani safari imeenda ya Malawi ilikuwa na experience ambayo hamkuitegemea, kwa sababu mmefika siku ya mechi, lakini mpaka mnarudi mnafika hapa Malawi ambayo mmeenda kuiona ni tofauti na mlivyokuwa mnafikiria. Mlikuwa mnafikiria Malawi kama Istanbul fulani hivi, kama Paris fulani hivi, afu mmekwenda kukuta Malawi Mbeya yenyewe nzuri. Kwa hiyo mmepata wakati mgumu kidogo. Lakini pia nini tena? Upande wa pili wa shilingi, niwapongeze kwa kazi nzuri ambazo mnaendelea kuzifanya. Lakini ndugu yangu wa Kibaha, naomba mkono. Anyways, nikija kwenye swali lenu la msingi kuhusu huyo kocha Joao Paul. Joao Paul ni kocha ambaye of course mimi naona hizo taarifa za kuhusishwa naye kutakiwa ndani ya Young Africans. Sijajua urasmi wake uko vipi, Young Africans wenyewe watakuja kututhibitishia, lakini ni kocha ambaye naona taarifa kwamba anahusishwa na Young Africans, lakini honestly nisiwe mnafiki, ni kocha ambaye simfahamu in details, yani kiundani zaidi kwamba anacheza vipi, anacheza vipi, hapana. Ila nilijaribu kupitia baadhi ya documents ambazo zimemwandika kuhusu huyu kocha. Umri wa miaka 58, ni kocha ambaye amefundisha maeneo mengi sana, lakini kwa Afrika pia ana experience hapa. Amefundisha DRC, akifundisha timu ya DC Motema Pembe, DCMP, moja ya klabu kubwa ndani ya taifa la DR Congo. Lakini pia amefundisha Al Hilali. Unapozungumzia the greatest of all time ndani ya kandanda ya CECAFA, unazungumzia Hilali, amepita pale. Nikija kumpima kwenye muktadha wa Young Africans, Yanga wanataka kumleta huyu kocha, kama watamleta manake ni kocha wa Kireno. Sasa hivi katika soko la makocha hususan Afrika, makocha wengi ambao wanaonekana kufanya vizuri katika maeneo mbalimbali ni kutoka Ureno. Yaani Ureno ni moja ya taifa ambalo linatoa makocha wengi wazuri. Wamefanya uwekezaji wa kutosha katika eneo la coaching, na leo hii ukija kutrace dunia nzima, makocha bora vyanzo vingi vinawaandika Wajerumani namba 1, namba 2 wanaandikwa wa Spanish, namba 3 wanaandikwa wa Italiano, namba 4 wanaandikwa Wareno, namba 5 wanaandikwa Wafaransa, namba 6 wanaandikwa wa raia wa England. Kwa hiyo hayo mataifa 6 ndio mataifa ya juu kabisa kwenye eneo la coaching. Yaani wanatoa makocha wazuri. Kwa Afrika makocha wa Kireno wamekuja wengi na wengi wamefanikiwa. Yaani ingawaje sio kufanikiwa maybe kuchukua vikombe vingi, lakini wamefanikiwa. Kuna daraja fulani hivyo wamelifikia timu, kuna levels zilifika, timu zimeonesha makali. Kwa mfano unaona Sub-Saharan, moja ya timu ambayo inafanya vizuri sana ni hawa Petros Atletico de Luanda. Inatokea wapi hiyo?
Angola.
Angola. Angola hiyo Petro kwa mara ya kwanza wanacheza semi final ya michuano ya CAF, kama nakumbuka vizuri 21 22, ilikuwa chini ya kocha kutoka Ureno Alexander Santos, si ndio? Ya semi final ya Champions League sio kitu kidogo. Wamewahi kuchukua hadi ubingwa wa Champions League makocha kutoka Ureno. Jose Manuel Jose ambaye alikuwa kocha wa Al Ahly pale. Nadhani huyu tena ndo kama aliwachongea njia makocha wengi wa Kireno Afrika, yani kama kuwa trusted, kuaminika, baada ya huyu kuchukua makombe takriban 4 akiwa Ahly, makombe ya Champions League. Kwenye Confederation msimu uliopita, misimu miwili iliyopita hapa nyuma, tumeshuhudia Jose Gomez, kocha wa Zamalek kabla hajaenda Saudi Arabia, naye ni Mreno pia, alichukua ubingwa akifunga RS Berkane finali, sio? Lakini ukitoka hapo ukienda kuangalia makocha wengine akina Miguel Cardoso, Champions League back to back anacheza finali.
Msimu mmoja nyuma alicheza fainali akiwa na Esperance, msimu uliofuata akacheza fainali akiwa na Mamelodi. Huyo naye kutoka Ureno. Umenielewa? Akina Carlos Queiroz kacheza mpaka fainali ya AFCON mwaka 2021 akitokea kwenye kikosi cha Egypt, yuko kwenye kikosi cha Egypt, naye ni Mreno pia. Wako wengi, huyo Pedro Gonçalves ambaye alikuwa hapo Angola. Most of them wanatokea katika haya mataifa ambayo yanazungumza lugha ya Kireno, yanaitwa Lusi countries, mataifa takriban 6 hivi Afrika yanayozungumza lugha ya Kireno, kwa maana ya Msumbiji, Angola, Sao Tome and Principe, kuna Guinea Bissau, kuna Equatorial Guinea na Cape Verde. Hayo mataifa wanaingia sana hao makocha kutoka Ureno, afu ndo wanaenda maeneo mengine mbalimbali kwa ajili ya kwenda kufundisha. Kwa hiyo Ureno, makocha wa Kireno ndani ya Afrika most of them wanaonekana kufanya vizuri. Nimetoa tu baadhi ya watu wa mfano, lakini wako wengi, akina Jaime Pacheco ambaye alikuwa Pyramids. Hii Pyramids leo tunaiona hatari, miongoni mwa makocha ambao alitengeneza ni Jaime Pacheco, naye kutoka Ureno pia. Kwa hiyo makocha hawa wa Kireno wako trusted, wanaaminika na wanapata soko huko Afrika kwa sababu Mreno alitawala huko. Unajua hapo tumezungumzia sisi Spanish coaches wanafanya vizuri, lakini wachache sana Afrika. Kwa sababu Spanish walikuja Afrika walitawala, lakini kwenye eneo dogo sana kule Afrika Magharibi, si ndio? Italia, Wa Italia walikuwepo Afrika lakini eneo dogo sana, Ethiopia pale, na walitimuliwa, si ndio? Ukienda kwa taifa la kwanza kwenye utawala ni Ujerumani, kwenye coaching ni Ujerumani. Wajerumani walikuja walitawala kwenye njia ambazo hazikuwa rafiki. Kwa hiyo hawakuweka path za kurudi baadaye, yani kuwafanya wa Afrika ni njia yao ya kurudi. Leo hii ukiangalia makocha wengi watoka Ufaransa. Watoka Ufaransa kwa nini? Kwa sababu Mfaransa alikuja na sera ya kujifananisha na Waafrika, katengeza njia za Wafaransa kuja kufundisha huku. Wareno walitengeneza pia inaitwa assimilation policy kwenye colonial rule, nadhani mmesoma. Kwa hiyo wale wengi wanakuja huku. Kwa hiyo ni makocha ambao wako trusted, wanafanya vizuri ndani ya Afrika most of them. Kwa hiyo hata huyu kwa sababu na yeye anatokea kwenye njia zile zile za Wareno, anakuja hapa, maanake ni kocha ambaye unapiga hesabu kwamba okay, anaweza kufanikiwa kwa sababu most of Portuguese coaches wanafanya vizuri akiwa huku. Kwa hiyo najaribu kuipiga picha kubwa ya hivyo bila kujua anatumia style gani of playing, bila kujua tactical ability yake iko vipi, lakini most of the Portuguese coaches wako wamenyoka sana, wamenyoka, man management yao iko vizuri, ni makocha ambao discipline iko juu sana, na most of them role model wao ni Jose Mourinho. Na makocha wengi wa Kireno waliamua kuinvest, taasisi za Kireno ziliamua kuinvest kwenye coaching baada ya Mourinho kufanikiwa kwa daraja kubwa barani Ulaya. Kwa hiyo wengi wakawa wameingia huko na wengi role model wao Mourinho. Kwa hiyo unachokiona kwa Mourinho ndio kile ambacho kinasawiri na baadhi ya hawa makocha. Simaanishi huyu kocha anayekuja naye kama Mourinho, usinukuu vibaya, lakini ile management, flexibility katika mifumo wako hivyo. Kwa hiyo makocha wa Kireno wana soko kubwa sasa hivi. Kwa hiyo hata na huyu kama anakuja huku, mimi kwangu siwezi kushangaa, lakini anatoka kwenye taifa ambalo liko trusted sana sasa hivi duniani.
Umesema hapo umjui sana ki details, lakini tuangalie kwa namna ambavyo historia yake kwa uchache, profile yake ambayo umepitia.
Yeah.
Umeona amepita DC Motema Pembe na klabu nyingine ambayo umeitaja hapo, kwamba unaona ule tunasema CV yake unaona inatosha, kwa sababu Young Africans ina matarajio makubwa, ina picha kubwa kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa.
Of course, yeah. Kwanza unajua umri wa miaka 58 amepita maeneo mengi. Hiyo Afrika tumegusia tu, lakini amepita maeneo mengi sana. Amefundisha, maanake experience yake inatosha. Mara nyingi waga napenda kuongea kwamba sasa hivi mpira wa Kiafrika haupo tena kwenye experience kubwa. Yaani haupo tena alifanikiwa wapi na wapi alifanikiwa. Sasa hivi umekuja kwenye mbinu, tactical ability, uwezo wako wa kutafsiri mbinu uko kwenye daraja lipi? Umenielewa? Unaona Romain Folz katimuliwa Young Africans, lakini Romain Folz ukienda kumtrace walikuwa hadi FIFA wanamtumia. Yaani ni kocha ambaye ana nguvu kubwa kwenye instruction, theory, nadharia iko vizuri sana, lakini when it comes practical uwanjani ilikuwa inaonekana inamsumbua, na ndio maana ametimuliwa timu nyingi sana alizokwenda. Sawa. Kuna makocha ambao ability yao iko kubwa no matter what, yani experience inawezekana akawa hana kubwa, lakini ability yake ya kiufundi ni kubwa, kwa hiyo huyo anafaa. So sasa hivi kuanza kwa saa mara nyingi nakwambia sasa hivi kocha kuanza kuangalia alifanikiwa Lupopo mwaka 78, alifanikiwa sijui wapi mwaka 92, alichukua sijui ubingwa wa Confederation. Ndio tena kuchukua kina Marius Omog, alifanikiwa mwaka 2012, alibeba ubingwa akiwa na Leopard, si ndio? AS Leopard ile ya Congo Brazzaville alibeba ubingwa, lakini leo Marius Omog yupo kwenye soko, si ndio? Kwa hiyo hizo habari za experience za namna hiyo Huko watu wanatoka. Sasa hivi wanakuja kwenye tactical ability, uwezo wako kutafsiri mbinu uko vipi. Na makocha wengi waga wanaangalia kwenye timu zao wanazozifundisha. Yaani hiyo timu yako inachezaje, mambo yako vipi? Mimi sijui Romain Folz Young Africans walikuwa wameona kitu gani kwenye style yake of playing, wao ndo wanajua zaidi. Lakini ni kocha ambaye alikuwa anapigwa vijembe sana South Africa, alikuwa anasemwa sana. Huyu kama atakuja basi itakuwa wamejiridhisha kuona huko alipo, maana yuko Al Ittihad ya Arabuni, kumwangalia huko Falme za Kiarabu anavocheza. Je, anacheza mchezo unaosawili na nyinyi? Ni kocha ambaye anaweza kukidhi mahitaji yenu? Umeelewa? Ndio mnamchukua. Kwa hiyo sidhani kama wataenda kumchukua kocha kwa kuhurupuka. Itabidi wajiridhishe kwamba huyu he is capable kuja kufanya naye kazi huku na wanaweza kufanikiwa. Yeah.
Sawa. Yanga wanakwenda kwenye mechi ya marejeano ambayo ina pressure kubwa hivi sasa kwa sababu wanataka walau magoli mawili wafuzu kwenda hatua ya makundi, timu ikiwa chini ya Patrick Mabedi. Ukitizama playing style yake.
Ah.